Mi ukiniuliza kuhusu maridhiano, ni eneo mimi nalipenda sana, kwa maana ya eneo linalohusu mambo ya maridhiano, ni inahusu mambo ya utatuzi wa migogoro na nini, na maridhiano ni hatua. Alichokisema siku ile Mbowe, alisema kitu asichokijua, na unapokuwa kiongozi mkubwa ukisema kitu usichokijua unapotosha umma. Huwa hauwezi kufikia maridhiano kama hujapitia hatua fulani hivi. Umejua, huwezi kufika darasa la tatu kama hujapita darasa la kwanza alafu la pili. Yaani huwezi kurushwa kutoka nyumbani mpaka darasa la tatu. Yaani lazima uanze kwanza darasa la kwanza, alafu tukakuona uwezo wako ndio tukakurusha kwenda darasa la tatu. Sasa Mbowe siku anasema tunaomba maridhiano. Maridhiano maana yake nini? Maridhiano ni hatua katika kuleta kukubaliana jambo fulani. Hatua ya mwanzo ukitaka kufikia maridhiano, hatua ya mwanzo huwa ni uelewa wa pamoja juu ya kitu tunachokitaka. Common shared understanding of what we want. Umejua? Hilo la kwanza. Ya pili, hatua inayofuata, ukishakuwa na uelewa wa pamoja, hatua inayofuata huwa kitu kinaitwa tutue na tujenge muafaka. Muafaka maana yake nini? Kwamba kuna kitu wewe unakifahamu, unakikubali, na mimi nakifahamu, nakikubali, na wewe unakifahamu, unakikubali. Sisi tuna muafaka. Lakini tumefikia kwenye muafaka baada ya hatua ya mwanzo kwamba tuna uelewa wa pamoja wa vitu tunavyovitaka. Ndio maana kuna kitu umesema mimi nataka maji ya kunywa mezani. Na kwa kweli na mimi nataka maji ya kunywa mezani. Bwana mimi maji ni uhai. Tuna uelewa wa pamoja maji ni uhai. Kwa tuna muafaka kwamba maji yawepo mezani. Hatua ya tatu baada ya kujenga muafaka ambao ni hatua ya pili, hatua ya tatu huwa ni hatua ya kufanya maridhiano, compromise. Maana yake nini? Yako tunauelewa pamoja, maji ni uhai. Tumejenga muafaka, maji lazima yawe mezani. Hatua ya tatu, kuna mambo ambayo wewe unalitaka, mimi silitaki. Wewe huna uhakika, lakini wewe unasema ni jambo la msingi. Sasa tunakuwa tunahamasishwa na mambo ambayo tumeshayajengea muafaka. Basi tunasema tukutane katikati, sogea kidogo na mimi nasogea kidogo na wewe unasogea kidogo, tunapata kitu cha pamoja. Kiingereza nasema a compromise decision. Sasa Mbowe anapotaka tufanye maridhiano na mimi nikikuuliza hivi, sisi na wakina Mbowe tuna uelewa wa pamoja kuhusu Watanzania wanataka nini?
Pengine mnatofautiana.
Perfect. Hatuna hata uelewa wa pamoja. Hivi sisi na wakina Mbowe kuna vitu tunakubaliana? Nitakwambia almost hakuna. Mfano, tunajenga barabara, vituo vya afya, tunaongeza bajeti ya afya, tunaweka bajeti ya maji, tunapeleka maji. Juzi maji yameshatoka Ziwa Victoria, amefika Tabora. Umejua jambo kubwa kabisa ila kihistoria. Tumewekeza katika elimu, watoto wanaenda shule bure. Haya, tumewekeza kwenye miundombinu ya barabara, reli, usafiri wa kwenye maji, ndege, yote haya tumeweka umeme. Tulianza vijiji vilikuwa 2000 tu, saizi vijiji vile vimefika 8,000.
Polepole Kwenye maridhiano, kabla hatujatoka mbali zaidi.
Sasa ninachotaka kusema hapa ni nini? Mambo yote haya tunafanya, wenzetu hawaoni hata moja. Wanasemaje? Unajua, wanasema mnafanya maendeleo ya vitu. Inauma sana. Sasa hatua ya mwanzo hatujaelewana, hatua ya pili hatujafika. Unatufikishaje hatua ya tatu? Ni mambo mawili. Ni kama Mbowe hajui alichokizungumza au anatufanyia mchezo.